Jamani mume wangu karibu, nimefurahi sana kwani umerudi, maana nilishachoka kukaa humu ndani peke yangu. Yaani nilikumisi sana mume wangu. Pole na uchovu, pole na safari. Ehe, vipi za ulikotoka? Pole sana mume wangu, pole sana kwa safari na asante sana kwa zawadi ulizoniletea. Nakupenda sana mume wangu, nitazidi kukupenda kila siku ya maisha yangu. Na sio tu kwa sababu ya zawadi, najua mimi nakupenda na wewe unanipenda pia. Acha basi nikaziangalie, alafu nitakwambia nimezionaje. Na nimekuandalia chakula kizuri, ukitoka kuoga, ukapate kula na upumzike. Najua utakuwa umechoka sana.
Asante sana mke wangu, najua utakuwa umeniandalia chakula kizuri sana kama kawaida yako. Wewe tena kwa mapishi, najua uko vizuri. Acha basi nikaoge, nije nipate kula hicho chakula ulichoniandalia. Na hamu nacho sana. Oh.
Mungu wangu, yani mume wangu amejua kunichagulia viatu vizuri. Yaani viatu hivi navipenda sana, sijawahi kuwa navyo, navitamanigi sana nikiviona mtandaoni. Yaani viatu vizuri sana kwenye kipindi hiki cha baridi. Yaani navipenda sana. Yaani sijui mume wangu amejuaje kama navipenda jamani. Ah, asante sana mume wangu.
Kumbe nimepatia mke wangu eh? Mimi tena najua kuchagua bwana. Alafu huwa natafutaga vile vitu roho inapenda. Najua nikimletea mke wangu hiki anafurahi sana, ndio maana nimeleta hivyo viatu. Sawa mke wangu, ujikinge na hili baridi, usipauke pauke miguu yako.
Asante sana mume wangu. Yaani umejua sana kunipatia. Yaani na furaha kama yote. Yaani unajua sana kila kitu ambacho mimi napenda. Yaani ndio hapa nakupendea zaidi.
Sawa mke wangu, nilijua tu unapenda hivi viatu, ndio maana nikasema acha nikununulie, hata kama ni vya bei kali. Najua mke wangu unavyopenda vitu vya fashion, fashion nini, uko vizuri, unajua kujiweka, kujipangilia nguo zako vizuri. Sasa nikasema acha nimchukulie tu mke wangu, najua atafurahi sana. Siamini kabisa kama kweli Jamila ndo kanifanyia hivi, kunifukuza nyumbani kwake kama mbwa. Yaani utafikiri hatujawahi kuonana kabisa, au ni watu ambao hatujuani kabisa. Ila ipo siku nitatafuta tu namna ambayo nitamteka yule mwanamke, au naweza nikamtumia rafiki yake amlaghai kwa ajili yangu. Siwezi kabisa kumwacha yule mwanamke, nampenda sana na nitaendelea kumpenda, namuwaza kila kukicha. Sijui ni nini au sijui ni kitu gani kimenifanya nimwaze namna hiyo. Nitatafuta tu namna, nikikutana naye atashangaa tu ananikubali mwenyewe bila kupenda. Oh Kidawa, aisee, afadhali nimekutana na wewe. Habari za siku nyingi, yaani ulikuwa kwenye mawazo yangu muda si mrefu. Vipi maisha yanaendaje?
Acha bwana, eti ulikuwa unaniwaza mimi? Wanaume wa siku hizi mnajua kulaghai, yaani kwa kulaghai tu hamjambo. Ehe, niambie za miaka.
Mi namshukuru Mungu Kidawa, niko salama kwa kweli. Ni kweli nilikuwa nakuwaza, ulikuwa kwenye mawazo yangu muda si mrefu. Kuna shida nataka unisaidie, sijui kama utaweza kunisaidia Kidawa. Najua wewe ni rafiki yake sana na Jamila, kwa hiyo kuna shida nataka unisaidie, sijui kama utanikubali.
Hey, kama ni kuhusu Jamila unanifurahisha sana. Niambie ni kitu gani ambacho unataka nikusaidie? Kitu gani ambacho unataka nikusaidie kutoka kwa Jamila? Maana mi sikuelewi kabisa.
Nisikilize tu kwa makini utanielewa. Jambo lenyewe ni kwamba nataka uniunganishe na Jamila. Najua wewe na Jamila ni marafiki wazuri sana. Kwa hiyo nikikuomba wewe kitu kutoka kwa Jamila najua utaweza kunisaidia. Sasa inabidi tu unisikilize kwa makini. Mimi na yani nimetokea sana kuendelea kumpenda Jamila. Jamila tangia tumeachana hajawahi kutoka moyoni mwangu. Yaani naumia sana kwa nini sikuendelea naye. Pengine mimi ndo ningekuwa nimemuoa. Najuta sana uamuzi wangu.
Yaani ndo hicho unataka kuniambia? Unanifurahisha sana John. Kwa hilo umechelewa sana.
Yaani unataka nikuunganishe na Jamila kivipi yani? Si unajua Jamila ameolewa? Yaani unachekesha sana we mwanaume. Hebu niache bwana, nisije nikakutukana bure.
Acha boss kupaniki we Kidawa. Ni kazi ambayo nataka unisaidie, na hii kazi hautaifanya bure. Nitakulipa, mimi nitakulipa ukiifanikisha vizuri. Tena nitakupa kabisa na kianzio. Najua wewe utamshawishi vizuri na ataweza kunielewa. Sasa naomba ufikirie unipe jibu sasa hivi.
John bwana, wala sijapaniki wala nini. Si unajua tena Jamila ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo nikitaka kufanya jambo inabidi niwaze sana, nifikirie kwanza kabla ya kulitenda. Kwa hiyo naomba unipe muda nikalifikirie, halafu nitakupa jibu. Sawa John?
Sawa Kidawa, najua utanikubalia ombi langu. Usiniangushe tafadhali. Wewe ndo msaada pekee nilionao. Sawa Kidawa, please usiniangushe.
Du, John siku hizi anaonekana ana hela na ni mtanashati kuliko zamani. Naanzaje kukataa hizo hela? Hali yangu yenyewe naijua mwenyewe.
Du, pesa bwana, imemfanya mtu akabadilisha mawazo. Kidawa huyu huyu si ndio alianza kunikatalia, lakini nimemtajia tu pesa akaanza kucheka cheka nini. Pesa ni nguvu sana, inabadilisha mawazo ya mtu ndani ya sekunde. Sasa najua tu huko anakoenda aendi kufikiria wala nini, ameona tu aibu kunipa jibu hapa hapa. Najua tu atanisaidia. Pesa ni kitu kingine bwana, chezea pesa wewe.